Wakati bado tukio la kutekwa kwa Maliki Lukonge wilayani Mkuranga mkoani Pwani likiwa halijapatiwa ufumbuzi, mwili wa mtu ambaye jina lake halijafahamika umekutwa umetupwa kwenye msitu wa Pugu Kazimzumbwi wilayani Ilala ukiwa na majeraha kwenye mikono na kutobolewa macho. Lukonge alitekwa na watu wasiojulikana waliokuwa na gari linalodaiwa kuwa ni la polisi Februari mosi mwaka 2023 katika kijiji cha Koraga wilayani Mkuranga, na hadi sasa jeshi la polisi kanda maalum ya Rufiji inashikilia watu watatu. Akizungumza na Mwananchi, mjomba Lukonge Odax Lukonge amesema wakati wanamfuatilia ndugu yao walipata taarifa ya kuokotwa kwa mwili wa mtu maeneo ya Pugu. Akizungumza na Mwananchi kwa njia ya simu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bungulo kata ya Stesheni wilayani humo Goodluck Muhere alithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa mwili wa kijana huyo ambaye anakadiriwa kuwa na kati ya umri wa miaka 25 hadi 30 ulichukuliwa na polisi. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala Debora Magiligimba alipoulizwa kwa simu na Mwananchi kuhusu tukio hilo alieleza kulifuatilia na atatolea ufafanuzi. Hata hivyo, mwenyekiti Muhere alisema hilo sio tukio la kwanza kutokea kwenye eneo la msitu huo, kwani miaka ya hivi karibuni watu zaidi ya 6 wamekutwa wamefariki katika mazingira kama hayo kwenye msitu huo.